Kufuatilia vyanzo vya mapato. Lakini mimi niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, nishukuru kamati ya fedha kwamba kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha tumeshaona kwamba shida ilikuwa sehemu gani, na labda nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafanya ziara maeneo mengi hususan kwenye vyanzo vya mapato, lakini tumejionea kwamba hali halisi ya mapato kwenye wilaya yetu haiko vizuri, lakini tushajua hatua za kuchukua. Na mimi nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hapa tulipofikia na tunapoendelea, naamini tutafikia malengo ya kuisaidia halmashauri kupata mapato ya kutosha kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uliongea kuhusu umoja wetu sisi madiwani pamoja na viongozi wetu wa chama ngazi ya kata, na mimi nikiri wazi kwamba bila viongozi wa chama ngazi ya kata pengine tusingekuwa na nafasi hizi leo. Miutasari yao kutoka kwenye kata ndio imetubeba sisi, pamoja na maamuzi halali ya vikao mpaka kufikia kwenye halmashauri kuu ya mkoa, lakini chanzo kimeanzia kwa viongozi wa chama wa kata. Viongozi hawa ni ndugu zetu, tupo nao, tunafanya shughuli za kila siku, na mimi niwaombe waheshimiwa madiwani wenzangu, hawa ni watu wa kuangalia kwa jicho la pekee, tuwasaidie kutekeleza majukumu yao ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yamepangwa yanatekelezeka na kusaidia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uliongea kwamba, na hii ni kawaida, unapotengeneza mazoea na mtaalamu au mtu yoyote ambaye wewe una mamlaka ya kumwadhibu au una mamlaka ya kuhoji jambo kwake, utamuonea aibu. Lakini kuhakikishie madiwani hawa ambao wameingia na hawa ambao walikuwepo zamani, safu tulionayo, niseme tu wazi, wote tuna kauli moja na tunahakikisha kwamba halmashauri yetu inafikia malengo. Hatutamuonea haya mtu katika kuchukua maamuzi ya msingi. Pale ambapo tunaona mtaalamu huyu ameteleza, afanye jambo zuri kwa mujibu wa sheria, na mimi nikuhakikishie tunachukua hatua. Halmashauri hii tunaijenga sisi, na kwa mujibu wa kanuni madiwani ndio wasimamizi wa halmashauri. Na ukiangalia hata kwenye ile chati pale baraza la madiwani, kurugenzi, hapo wanafuata wataalamu. Kwa hiyo kwa maana hiyo baraza la madiwani ni chombo kikuu sana cha maamuzi. Tumeaminiwa tufanye kazi na tumeaminiwa tuwasaidie wananchi wa Kibaha vijijini. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, nafasi tuliyopata sisi ni dhamana, na hii dhamana lazima ionekane kwenye kuacha alama kwenye jamii inayotuzunguka. Nikuhakikishie kwamba tutafikia malengo yanayotakiwa, lakini nikuhakikishie kwamba tutatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ambao tumekabidhiwa sisi viongozi ambao tumepata dhamana kutoka kwenye chama kuhakikisha kwamba tunatekeleza hiyo ilani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu wazi kwamba tupo tayari, tumejiandaa kikamilifu na